Jitihada za kupunguza matumizi ya pombe haramu, wadau kutoka kaunti ya Pokot Magharibi wamewapa wauzaji wa pombe haramu mbinu mbadala za kibiashara ili kuwasaidia kupata riziki. Akizungumza na wanahabari eneo la Kapenguria, mratibu wa tume ya kupambana na unywaji wa pombe na uraibu wa dawa za kulevya Eunice Aruba amedokeza kuwa serikali itawasaidia wauzaji wa pombe haramu kupata riziki kupitia biashara halali na kuwaomba kukumbatia mbinu hizo.
Board imekuwa ikishirikiana na ofisi ya County Commissioner kuhakikisha wanapewa mpangilio mbadala. So tuko na reformed brewers kwenye hii county, wale ambao waliacha kutengeneza pombe na wakasaidiwa na maarifa na wakafundishwa kufanya alternative businesses. So tunaamini na wengi ambao wako katika mipangilio hiyo, board inapoanza sasa kutilia maanani mambo ya board kuangalia alternative livelihood programs, treatment and rehabilitation, watazingatia pakubwa sana kuona ya kuwa kando na kuangalia outlets zile ziko license bar, wale wanatengeneza pombe haramu wanasaidiwa kufanya nini mbadala, ndio tuweze kupunguza mambo ya ulevi.
So tunahimiza wananchi wetu kwamba watafute biashara ingine, kama ni kutafuta biashara, kama ni ya kuuza mboga, kama ni ya kufanya nini ambayo itawasaidia kupata chakula kwa meza. Hiyo pombe peke yake sio biashara ambayo unasema utafaulu nayo. Pombe inaumiza watoto, pombe inafanya watoto wasiende shule, pombe inaleta magonjwa mingi. So tunahimiza watafute biashara ingine ili faulu kuache hii pombe.
Na mpenzi.